Ni kitu ambacho nilikuwa nakitaka sasa leo kwamba tufanye analysis ya pair ambazo watu wanazo. Tuangalie mtu ana pair yoyote, tuifanyie analysis hapa ili mambo yaende vizuri. Kwa hiyo naomba kama una pair yako hapo iseme, alafu tuiangalie hapa. Sio lazima zile ambazo ninazo nikakumezesha tu kwamba bwana leo tunafanya Euro USD, kumbe na wewe una pair yako nyingine. Kwa hiyo iseme hapo alafu niifanyie analysis.
Tuicheki USD CAD.
USD CAD, eh?
Mm.
Okay, USD CAD. USD Canadian dollar. Okay, US dollar versus Canadian dollar. Okay. Cha tumwangalia hapa. Natamani tungemwanzia labda kwenye weekly time frame ili tuanze naye, tushuke naye hapo. Tuanze naye hapo kwenye weekly time frame. Okay? Kwenye weekly time frame tutadili na kipisi cha chati kwa sababu tunaona, angalia hapa kitu ambacho tunacho hapa. Huyu jamaa yetu tulikuwa tunatoka naye katika hili eneo hapa, manake tulitoka naye katika hili eneo sawa sawa. Hapa alitembea katika correction nzito kidogo, lakini akaja akaivunja hapa na akatengeneza impulse ambayo ni kubwa kabisa. Kwa hiyo this is correction. Hii tunayo ni correction, hii ni correction. Kwa tunategemea correction hii labda aje aivunje hapa juu kuja kulisize hiki kitu, lakini hatutadili na hiki cha previous kwa sababu ni muda mrefu sana ametengeneza hiki kitu. Kwa hiyo tutadili na current price katika hili eneo, tuone ni nini ambacho anacho. Sawa sawa, eh? Ndicho tutakachodili nacho hapa. Sasa ukimwangalia katika hili eneo, angalia katika eneo hili hapa tunacho nini? Angalia na katika hili eneo tunacho kitu cha namna hii. Ukimwangalia hapa vizuri, manake amevunja, lakini amevunja kwa kutumia shadow, amevunja hapa. Bila shaka unaona hapo uliyeuliza hiki kitu, eh? Amevunja lakini kwa kutumia tunasema ni partial breakout.
Ndiyo.
Sawa sawa, eh? Ni kama ni very partial, ni kama tunasema liquidity sweep kama unajua hicho kitu. Lakini ukija kuangalia kwamba hapa chini tulikuwa na hiki kitu wakati hii market inapanda, wakati inapanda huku hapa tulikuwa na hii market, tulikuwa na flip katika hili eneo. Kuna eneo ambalo tulikuwa na flip katika hili eneo la weekly hapa tulikuwa na flip, ambapo hii tunaweza tukasema kwenye flip huwa tunakuaga na vitu viwili. Tunakuaga na kitu ambacho tunasema ni micro retest ambayo aliifanya kwa kutumia hii, then anakuja itakayokuja huku tunaweza tukaitemu kama round retest round, anaweza akaja ndani ya hii flip ambayo ndani yake unaona kama amekutengenezea nini, amekutengenezea OB hapa katika hili eneo hapa ndani. Kwa tunategemea kwamba kwa kuwa market imefanya kitu cha namna hii, imefanya rejection ya namna hii, tunategemea kumuona Euro CAD anaweza akaja katika hili eneo hapa, katika hili eneo hapa. Kwa nini? Kwa sababu tunayo hii kama flip ambayo tunayo flip hapa ambayo imetengenezwa kwa muda mrefu, almost wiki ngapi? Wiki 4. Imetengenezwa kwa wiki 4, lakini ilifanya kutuonyesha kama ni flip, ikaja ikafanya micro retest, then baada ya micro retest tunakuja kutengeneza kitu cha namna hii. Lakini baada ya hapo unakuja kuangalia kwenye current price amekutengenezea kitu cha namna hii. Ukija kuangalia kwenye current price amekutengenezea hiki kitu kwamba hii tulikuwa nayo ni bullish candle ambayo tulikuwa nayo hapa, tukuachana na kitu cha namna hii. Then ukija hapa utajikuta kwamba ameivunja. Kwa nini nazingatia candlestick reforms kwenye hii time frame? Kwa sababu ni weekly time frame, ni kubwa. Kwa hiyo zina information ndani yake, kwa sababu zina information ndani yake. Unakuja kuangalia kwamba bearish candle imekuja kumfanyia engulfing katika hilo eneo. Maana it means kwenye time frame, kwenye coordinate ya weekly time frame tutaenda kupata kitu halisi ambacho kitakuwa hapo. Tutaenda kupata market structure ambayo ipo katika eneo hilo hapo. Kwa hiyo ni kitu ambacho inatakiwa ukione hapo katika time frame hii. Kwa hiyo hapo ni kitu ambacho tunakiona katika current price ya namna hii. Na kuna mtu anakuambia kwa nini tusidili kwanza na structure ambayo tunaiona, kwa sababu hii ni weekly structure ambayo tunaiona hapa. Tutadili nayo, lakini hatutadili nayo kutafuta entry kwa sababu kuna reforms, kuna structure nyingine ambayo ipo chini. Kwa hapa kama utadili nayo hii structure hapa chini, kuangalia hapa Ambapo tunasema market ilikuwa very weak katika hili eneo, manako utadili nayo kama target kwamba if market itakuwa inashuka katika hii direction, manake it means here at this point I will be making it as a profit target, manake kama take profit target at this point here. Kwa ndo kitu ambacho tutaenda kukiangalia hapa kwa euro CAD katika hii time frame ya weekly time frame. After though, kama mtaniruhusu niende kwenye time frame ya chini, mnaweza mkaniruhusu hapo, lakini kama kuna mtu ana swali anaweza akaniuliza hapo kabla sija shift hapo. Naomba kama kuna mtu ana swali shift hapo aulize. Kama hakuna, manake it means kama ni kimya, it means hakuna swali na shift na nakuja kwenye coordinate ya weekly, nakuja kwenye 4 hour hapo, nakuja kuangalia kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea hapo. Okay, right here unakuja kuona kwamba kumbe wakati tunaangalia kwenye ile candlestick moja ya kwenye weekly ambayo tulikuwa tunaiona imetengenezwa na hii ambayo ilikuwa ni bullish candle, maana imetengenezwa na hiki kitu hapa, imetengenezwa na hiki kitu. Sasa ukija kuangalia kwenye hii market ambayo tumetoka nayo hapa, tulikuwa tunatengeneza hii a kind of market swing low, swing high, swing low, then swing high, then swing low, kwa sababu ilivunja pale juu, then hapa ilivunja kwa kutumia wick, then this is swing high, then swing low, then swing high kwa sababu ilivunja hapa, then imekuja kuvunja, imekuja kubreak hapa, imekuja kubreak hapa. Kwa tulipata kitu ambacho tunasema we have shift, kwa sababu tulibreak hii market structure katika hili eneo hapa. Tulikuwa na break of market structure, then ikawa retested at once katika hayo hayo mazingira. Lakini after tukitoka katika hili eneo reasoning ya namna hiyo, tukitoka katika hiyo reasoning tunaweza tukatumia kitu cha namna hii hapa. Wakati hii market inatengeneza swing low and swing high katika hili eneo, ilifanya hivi, ilivunja hapa alafu ikawa retested na hii ilitested twice, ilikuja ikaretest na hii ikatengeneza inside structure, then baada ya hapo hii market imekuja ku break once again katika hili eneo, katika hili eneo hapa, katika hili eneo manake tulikuwa na inside structure ambayo tunasema ni inside swing formation katika hili eneo ambao katika hili eneo hapa. Then hapa ndani tutegemea hii market baada ya kuvunja hapa ije irudi ichukue hizi liquidity, imekuja kuzichukua hapa. Kwa hatuna cha kudai hapo. Kwa hiyo sasa unakuja kuangalia kwamba hii market once again inakuwa inatembea kwa kufuata swing formation low, swing formation high, swing formation low, swing formation high. Then market imekuja kubreak hapa, then this is swing formation low, this swing formation high katika haya mazingira. Kwa nini imekuja hapa? Kwa sababu tulikuwa na hii ambayo ilitumika kama OB baada ya kuvunja hii swing hapa katika hili eneo, then inakuja kuangalia hapa, imekuja kuichukua hapa. Kwa ni nini ambacho tunakiona kwa Euro CAD katika hili eneo, katika eneo hili hapa? Tunaweza tukaachana na historical information za huku nyuma, tukaachana na hiki kitu. A very simple explanation, ni explanation ambazo ni very simple katika hili eneo. Kwa ukimwangalia hapo, hatua ya kwanza kabisa ambayo tunakuja kuangalia kwenye hii flip, kwa sababu hii ni flip ya time frame ya 4 hour ambayo tunaiona hapa. Na ukiiona hii flip unakuja kuangalia ndani yake kuna overthrow, kuna overthrow ambayo tunayo hapa katika hii point hapa. Naomba nifute hii shadow ili isitusumbue hapo, hiyo rectangle. Unakuja kuangalia katika hili eneo una overthrow ambayo ndo hii. Kwa hii itakuwa ni profit target yako ambayo itakuwa katika hili eneo. Hii tunasema ni overthrow, tunasema ni overthrow ambayo utakuwa nayo katika hili eneo until this point here. Kwa hii itakuwa ni profit target yako kwamba hii market kwa kuwa natoka nayo huku juu katika hili eneo hapa juu, kama kuna mtu aliingia hapo juu, manake hii market tunategemea ifike katika hii point hapa. Ndio kitu ambacho tunakitegemea kukiona kwa euro, kwa USD CAD, US Canadian dollar. Lakini ni kitu gani ambacho inatakiwa ukifanye kama hauko ndani katika hili eneo? Kama hauko ndani, inatakiwa ufanye kitu cha namna hii, kwa sababu hii market ipo katika hili eneo, tunategemea itengeneze hiki kitu hapa, itutengenezee hiki kitu, maanake tutengenezee shift, then after shift ije ifanye kitu cha namna hii, then ije itengeneze kitu cha namna hii kufika hapa. Manake nini? Manake hii Ni kwamba tunatakiwa kwanza, kwa sababu hii itakuwa ni swing low na hii this is swing high, manake inatakiwa tupate kwanza validation hapa, manake tupate validation hapa katika hili eneo, hii ikigeuka kuwa invalidation katika hii point hapa, then ndani ya validation na invalidation manake ndani yake tutakuwa na liquidity ambazo zipo. Either unaweza ukaitumia au ukapata overthrow baada ya kuvunja hii market hapa, au ukapata flip, au ukapata kitu chochote, liquidity zozote zile ambazo unazijua wewe ndio utakayoitumia kuingia hapa, kama utakuwa haujaingia katika hii point hapa juu. Kwa hiyo inatakiwa usubiri hii market ifanye swing kulingana na mitaji ambayo ipo, mitaji ambayo unayo sokoni. Kama mtaji wako ni mkubwa, unaweza ukajitumbukiza popote, lakini riski yako itakuwa ni kubwa sana. Lakini kikubwa sisi tunategemea tupate kwanza validation katika hii point, then market itupatie swing ya kuingia nayo sokoni. Tutaangalia liquidity ambazo tutakuwa nayo hapa, either tutakuwa na FVG, void, whatever, yoyote liquidity kati ya hizo nilizozitaja hapo nyuma. Kama utakuwa nayo utaingia katika hiyo point. Nadhani nimeeleweka hapo. Nadhani nimeeleweka hapo. Kwa hiyo sasa kwenye time frame hii ya 4 hour nadhani sina la ziada. Labda tuangalie kwenye 30 minute kama inaweza ikatupa information zaidi. Tutaishia hapo kwenye 30 minute. Hapa nadhani kuna kitu cha namna hii, ndio maana nimekuambia tunaweza tukapata overthrow hapa katika hii point na kuonyesha hapa namna gani overthrow itapatikana, itakuja kupatikana katika hii point hapa. Unakuja kuangalia kwamba hii market wakati inapanda imetutengenezea kitu cha namna hii, imekuja kutengenezea, imevunja hapa, imetengenezea shift katika hii point, katika point hiyo hapo, then hii market ikaja ikachukua hii liquidity ambayo ilituacha hapa, then ikapanda. Sasa imekuja kupanda, haijaja kuvunja hii point hapa, imekuja kututengenezea hii tunayosema ni failure swing, na failure swing ndio mara nyingi zinakuja kututengenezea kitu ambacho tunasema ni overthrow. Manake hii point itakuja kugeuka kuwa ni overthrow. Manake hii market ikivunja katika hii point hapa, ikivunja hapa katika hii point, manake hii market itakuja kuretest liquidity ambazo zimebaki huku ndani, na liquidity zilizobaki huku ndani mojawapo ni hii ambayo itakuja kuwa ni overthrow. Kwa hii market itakuja ku regain, then itakuja ku retest baada ya kutengeneza hii validation, na hapa patakuwa ni invalidation ya kwenye 30 minute ambayo itakuwa ni invalidation, then market will be going down. Kwa mtu ambaye anaelewa what is this, ataingia entry yake itakuwa katika hiyo point. This will be our entry kwa USD Canadian dollar. Tutaingilia katika hiyo point. Nadhani nimeeleweka hapo, nadhani umenipata vizuri ambayo ulisema tumfanye USD Canadian dollar. Nadhani ndo kitu ambacho nakiona hapo kwa USD CAD. Nadhani nimeeleweka hapo. Kwa hiyo kama kuna mtu ana pair nyingine, naomba tuiangalie hapo, tuendelee na pair nyingine hapo. Unaweza ukaandika kwenye group hapo, kwa sababu naona hapo kwenye group pia. Kwa hiyo ni wewe utakayeamua kwamba tufanye pair ipi. Kwenye group pia naona message ukiandika hapo nitaiona tu pasipokuwa na shida yoyote. Lakini kama unanisikia hapo ninachokiongea, unaweza ukaongea hapo kwa sababu upo huru kuongea. Sawa sawa, eh? Na wasubiri participant mliopo hapa, yoyote aongee au niweke ya kwangu, pair yoyote ya kwangu niweke hapo. Lakini naona haitakuwa nzuri sana kwa sababu nataka tufanye za kwenu. Nataka tufanye za kwenu hapo. Kwa hiyo kama upo hapa, ongea, tufanye pair ipi nyingine. Naomba kama mnanisikia muongee.
Naomba kama mnanisikia muongee.
Okay, kuna mtu anasema GBP CHF.
Okay, kuna mtu anasema GBP CHF.
Okay.
Okay.
Haya. Hapa hapa.
Haya. Hapa hapa.
Alright.
Alright.
Tuanzie hapa hapa kwenye weekly time frame.
Tuanzie hapa hapa kwenye weekly time frame.
Oh yes. Haya. Angalia hapa.
Oh yes. Haya.
Angalia hapa,
Hii market imetutengenezea kitu cha namna hii hapa.
hii market imetutengenezea kitu cha namna hii hapa.
Angalia hapa
Angalia hapa
kwenye weekly time frame,
kwenye weekly time frame,
imekuja kututengenezea hiki kitu hapa.
imekuja kututengenezea hiki kitu hapa.
Naona hicho kitu eh? Sasa hii market kwenye hii time frame ukiiangalia vizuri utaona kabisa kwamba hii market bado ipo kwenye down trend, ipo kwenye trend ya chini.
Naona hicho kitu eh? Sasa hii market kwenye hii time ukiangalia vizuri utaona kabisa kwamba hii market bado ipo kwenye down trend, ipo kwenye trend ya chini.
Manake market imetoka huku juu, then this is swing low and this is swing high.
Maana market imetoka huku juu, then this is swing low and this is swing high.
Then tulikuwa tunategemea hii market itoke hapo ije ivunje hapo, lakini unfortunately enough, bad luck kwamba imeingia kwenye correction, ipo kwenye correction hii na correction yake imekuwa ni ndefu kiasi, imekuwa ni ndefu sana.
Then tulikuwa tunategemea hii market itoke hapo ije ivunje hapo, lakini unfortunately enough, bad luck kwamba imeingia kwenye correction, ipo kwenye correction hii na correction yake imekuwa ni ndefu kiasi, imekuwa ni ndefu sana.
Sasa ni nini ambacho tunakiona hapa?
Sasa ni nini ambacho tunakiona hapa?
Kitu ambacho tunakiona katika upande huu hapa, tunakuja kuangalia kwamba hii market kama kwa mtu ambaye anadili nazo kwa kutumia candlestick reforms with its information, manake alikuwa anaangalia zaidi hii kama market ambayo ilitutengenezea structure.
Kitu ambacho tunakiona katika upande huu hapa, tunakuja kuangalia kwamba hii market kama kwa mtu ambaye anadili nazo kwa kutumia candlestick reforms with its information, maanake alikuwa anaangalia zaidi hii kama market ambayo ilitutengenezea structure.
Manake kwenye hii time frame ya chini kabisa huko tutaenda kuona kwamba kuna structure ambayo imevunjwa
Maanake kwenye hii time frame ya chini kabisa huko tutaenda kuona kwamba kuna structure ambayo
hapo. Kuna structure ambayo tutaenda kuiona hapo chini katika hilo eneo hapo.
imevunjwa hapo. Kuna structure ambayo tutaenda kuiona hapo chini katika hilo eneo hapo, tutaenda kuona kwenye time frame ya chini hapo, tutaenda.
Tutaenda kuona kwenye time frame ya chini hapo, tutaenda kuona kwamba kuna structure ambayo imevunjwa katika hii point hapa, kuanzia katika hii point, katika point hii hapa chini tutakuja kuona hapo kwenye time frame za chini, tutaenda kuona kwamba kuna some structure ambazo zitakuwa hapa ndani katika hili eneo hapa ndani. Kwa maana it means what? Hii market kulingana na hii correction ambayo tunayo hapa, ukiangalia hii market inavyotengeneza hapa, kwa mtu ambaye anaangalia, kwa sababu tunasemaga market sometimes inside correction unaweza ukapata correction nyingine na impulse nyingine ndani ya correction, kwamba correction kubwa tulionayo ni hii, kwamba correction tulionayo kubwa ni hii. Then ni nini ambacho tunakuwa tunakiangalia hapo? Ambacho tunakuwa tunakiangalia hapo ni kwamba ndani ya hii correction kubwa ambayo tunayo hii, unakuja kuangalia kwamba hii market imeshatengeneza hii kama impulse, then hii market ipo kwenye correction, then what, manake hii market inatakiwa iingie tena huku ndani, ije huku ndani. Je, ni nini ambacho kipo huku ndani? Ndio reasoning ambayo inatakiwa uifanye wewe kujua kwamba ni nini ambacho kipo huku ndani kulingana na hii market ambayo imetengeneza nini ndani ya hii correction, ndani inside this correction ni nini ambacho kipo hapa ndani, kwa sababu tayari kwenye correction wameshatupa impulse inside correction, then wamekuja kutupa correction, lakini correction ambayo inatuonyesha kabisa hii market itaingia tena huku ndani once again. Sasa huku ndani kuna nini? Hatutakiona kwenye time frame ya weekly time frame kwa sababu ya information ambazo tunaziona ambazo zipo hapa. Tunaona only candlestick, na candlestick information ambayo wanatupa wametupa tu ambayo tunasemaga ni railway track ambazo tunazo hapo. Candlestick sometimes you have to know only that is this is a buy candlestick or this is a sell candlestick only. Unatakiwa ujue hicho kitu, kujua kwamba sijui ni bearish, sijui hammer, sijui ni nini, hayo mambo mengine ambayo ni madogo madogo sana. Kwa hiyo sasa tutakuja kuangalia kwamba ni nini ambacho kipo hapa ndani baada ya kupata hizi information ambazo tunazo hapa. Kwa hiyo sasa let us see kwamba kwenye coordinate time frame ya weekly tuone kwamba kuna nini. Njoo hapa kwenye time frame ambayo tunasema ni 4 hour time frame hapo tuone ni nini ambacho tunacho hapa. Sasa ukija kuangalia hii time frame ya 4 hour, kitu ambacho unakiona, angalia hapa. Tunasemaga if market imetouch exactly liquidity, inatakiwa itembee kwa uharaka sana, inatakiwa iwe very volatile, iwe na momentum kubwa. Angalia hii market. Hii market tulitegemea kuona kitu cha namna hii. Hii market baada ya kuvunja hili eneo, kwa sababu hii market ilikuwa imevunja hapa katika hili eneo, sawa sawa eh? Then hii market imekuja kuvunja hili eneo, then imekuja kuvunja na hili eneo hapa, sawa sawa eh? Then wakati inafanya hayo yote, tulitegemea kwamba hii market irudi katika hili eneo hapa kwa sababu ya hii liquidity ambayo ilikuwa hapa, kwa sababu hii ndio ilikuwa OB. Baada ya kuvunja hili eneo, tulikuwa na liquidity ambayo ilikuwa ni order block hapa. Ni kweli imekuja kuichukua hii order block, then hii market inashuka chini, lakini unakuja kuiangalia kwamba hii market wakati inapanda kuja kuchukua hapa, ilivunja tena hili eneo hapa, ilivunja hii. Kwa tulikuwa na shift za aina mbili, Tulisema zipo opposite to each other. Kulikuwa na shift ambayo ni hii, lakini kulikuwa na shift ambayo ni hii, lakini zote zilikuwa opposite to each other. Lakini kwa sababu flow tulikuwa nayo ya kwenda chini, ndio maana tulikuwa tumezingatia sana hii. Lakini hii shift ilitengenezwa na nini hapa katika hii point? Ilitengenezwa na hii OB ambayo iko hapa katika hii point hapa. Manake nini? Hii market imekuja kuichukua, imekuja kuchukuliwa. Hii OB ilichukuliwa hapa ambayo tunaiona hapa. Ndio maana hii market imeenda juu. Na imeenda kufanya nini? Kwa sababu kuna wakati hii market inashuka once again hapa, ilitengeneza hii shift hapa katika hii point. Kulikuwa na shift hapa. Sasa hii shift ilitengenezwa na nini? Ilitengenezwa na hii OB ambayo iko hapa. You have to play with market kulingana na kila kitu ulichonacho kichwani. Unayo OB ambayo unayo hapa hapa. Hii market imekuja hapa ndani imekuchukua. Kwa hiyo kuna watu ambao wamesell hapa. Then once again tunakuja kuiangalia kwamba hii market imekuja kutengeneza partial breakout kwa sababu imevunja na shadow, imevunja na shadow hapa. Sasa ni kitu gani ambacho kinakuja kutengenezwa hapo? Hii market imekuja kurudi kuchukua hii liquidity hapa once again. Then ni nini ambacho tunakuwa tunakiangalia hapa katika hili eneo? Katika hili eneo tunataka ivunje hizi liquidity zote ambazo ziko hapa ndani, ivunje hapa katika hizi liquidity zote zilizopo hapa, manake ivunje namna hii, alafu ili test then iende. Ndio kitu ambacho tunakiona hapa. Kwa nini hivyo? Kwa sababu hii liquidity imechukuliwa, hii imechukuliwa, hii imechukuliwa na hii imechukuliwa na hii. Kwa ni nini ambacho kimebaki huko ndani? Nothing remain, hakuna kilichobakia huko. Kwa tunategemea tu kwamba hii market ivunje hapa, then market iende. Liquidity ambazo zinatakiwa uzijue zipo nyingi ambazo nimetaja. Ya kwanza ni order block, ya pili tunasema ni engineering liquidity, ya tatu tunasema ni overthrow, ya nne tunasema ni FVG, na ya tunasema inside FVG sometimes unaweza ukakutana na void region, lakini ya sita unaweza ukakutana nayo hapo tunasema ni formation of flip. Inatakiwa ujue kwamba flip zinakuwaje na zinakuwa ndani yake kunakuwa na nini, au kuna ndani ya flip kuna nini. Lakini licha ya kujua vyote hivyo, inatakiwa uje ujue kwamba kuna kitu ambacho kinaendesha hiyo market ambacho tunasema ni market structure. Ni market structure kwa namna gani? Kwa watu ambao wanaelewa market structure hapa watakuwa wanaona kwamba hapa pana nini. Let us say, ngoja nikuonyeshe kitu ambacho kipo hapa. Nikuonyeshe kitu ambacho kipo hapa. Kuna mtu haoni, lakini kuna market structure ambayo ipo katika hili eneo hapa. Angalia kitu ambacho tunacho hapa. Kwa macho ya kawaida utaona kwamba hii market before this, hii market utaiona kwamba hii market wakati inashuka, hii tunasema hii ni total impulse, tunasema ni total impulse. Kwa hichi tunasema ni collection hiki, ni collection hii ambayo kutoka hapo until this point here, mpaka katika hiyo point, katika point hii hapa mpaka katika hii point tunasema hii ni correction, hii ni correction until this point here. Kwa tunayo impulse then correction, then ni nini ambacho tunakitegemea baada ya kuvunja hii correction? Yani kiufupi tunaweza tukawa na kitu cha namna hii hapa, kwamba tukawa na kitu cha namna hii kwamba kama hii ni impulse, then hii manake ni correction, ni correction hii, hiyo ni correction ambayo tunayo hapa. Kwa kitu ambacho tunakitegemea hapa, tunategemea kitu cha namna hii hapa kwamba after this correction tupate kitu cha namna hii ambayo tunaweza tukapata hiki kitu, ingawa hii nani haijakamilika, hii correction, hii structure haijakamilika. Tunaweza tukavunja partial breakout hapa, lakini hii market ikarudi kwa nguvu sana huku ndani kukamilisha hiki kitu, then ndo tukashuka huku chini. Ni nini ambacho nakimaanisha hapa? Ambatana na mimi nikuelekeze hapa ni nini ambacho nakimaanisha hapa. Hii market ivunje kwanza hapa kuprove, kutengeneza validation and invalidation kwamba this point here above itakuwa ni invalidation, ni invalidation hapa. Then baada ya kuvunja hapa tunatengeneza kitu ambacho tunasema ni validation, ina validate kwamba hii market itaendelea kwenda chini.
Then ni kitu gani ambacho tunakuwa tunakitafuta hapa? Ni kwamba baada ya kuvunja hapa tunakuja katika hii point hapa. Tuna structure nyingi sokoni, tunazo structure nyingi sana sokoni. Structure ambazo tunazo mfano tunayo flat, tunayo rectangular, ambayo rectangular sometimes tunaitumia kama flat, tunayo triangle, tunazo ending diagonal na leading diagonal, lakini pia tunazo tunasema truncation, tunazo hapo. Kuna tunayo nyingine ni zigzag. Inatakiwa ujue zinamaanisha nini au zinakuwaje unapokutana na soko au unapokuwa unafanya analysis sokoni. Kwa mfano hii tunasema ni flat, tunayo ni flat ambayo tunasema ni expanded flat, endapo ikivunja na hapa then hii market ikaja hapa, kwa sababu hatuna structure C, ndio maana nakwambia haijakamilika, kwa sababu if this is A, this will be B and this will be C, ndio maana nasema haijakamilika bado. Kwa hiyo ikivunja hapa ikitupa validation, ikapanda tena hapa kutupa C, kwenye C hapa ndio entry yake inakuwa ni very comfortable, ni comfortable entry ya kuja nayo huku chini. Kwa nini nimesema ni expanded triangle? Kwa sababu imevunja katika hii point, imevunja point hii, then tunategemea kwamba ije ivunje tena hii point hapa, then katika hii point tunaweza tukapata fake out kidogo hapa. Katika hii point tunaweza tukapata fake out kidogo katika hii point, then tukashuka nayo chini kwa nguvu sana, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu sana. Kwa tunapata kitu cha namna hiyo. Kwa hapa tutaenda nayo kule chini tulikokuwa tunakuona kwenye weekly time frame kule. Kwa bado still kwa mimi ambaye kama na trade kwa GBP CHF, pound CHF, naweza ninachokifanya hapa, naweza ni sim trade kwa sasa, nikazidi kumwangalia, kumtafuta kwamba ni kitu gani ambacho atanipatia. Kwa sasa hivi nitasubiri avunje hapa. Akishavunja hapa, akinipa liquidity ya kumtrade kutoka hapa mpaka hapa, nitambeba. Then TP yangu itakuwa katika hili eneo. Then akinipa structure kwenye time frame coordinate ya 4 hour kule chini, akinipa structure hapa, ndipo nitakapokuja kumsell kwa nguvu na nikiwa comfortable. Lakini sasa hivi ananipa uncomfortable move. Move alizonazo sio comfortable ambazo ninazo hapa. Nadhani kwa GBP CHF ni hicho kitu, sina kingine hapo. Kama kuna mtu mwingine anapea nyingine aiandike hapa. Kama kuna mtu anapea nyingine aiseme au aiandike hapa. Ni rahisi tu.
Euro,
Ni rahisi tu. Unaweza ukaiandika kwenye group hapo au ukaiongea. Ni very simple. Ukiandika kwenye group unaiona.
Euro,
Euro USD.
Euro USD. Kuna mtu anasema tumwangalie Euro USD.
Euro
Okay. Euro USD.
GBP,
Yes?
Euro GBP.
Euro GBP.
Yeah.
Euro pound. Okay. Euro pound. Okay. Tunaanzia hapa hapa kwenye weekly au tuanzie monthly ili tuje day 1 au vyovyote utakavyopenda. Sawa sawa, eh? Kuna mtu anakuambia mbona huyu jamaa anapenda sana nani? Weekly. Whatever utakavyoona kwamba namna gani wewe umezoea kutembea na hizo time frame, right? Utaamua mwenyewe kuona kwamba ni kitu gani ambacho unakuwa unakifanya hapa. Sawa sawa, eh? Then this is Euro GBP, Euro GBP. Ha, ni mtego huu. Haya, sawa. Then now angalia kitu cha namna hii. Angalia hiki kitu cha namna hii. Ukimwangalia Ukimwangalia huyu jamaa katika hii point hapa, katika hii point alikuwa anaenda anaclear liquidity, kwa sababu katika hii point tulitegemea kwamba hii market kwa kuwa ilitembea hapa, ilitengeneza impulse yake kuanzia katika hii point. Manake hii ilikuwa ni validation, hapa juu palikuwa na invalidation, palikuwa na invalidation hapa katika hii point. Hapa palikuwa na validation, hapa palikuwa na invalidation. Then hii market kitu ambacho kimefanyika hapa kimekuja kufanya kitu cha namna hii kwamba imefanya impulse pasipo kuja kuclear hizi liquidity, ingawa tunaona kuna shadow. Sometimes inaweza ikawa ilitembea kwenye time frame za chini na kuclear information za hapa, kuclear hizi liquidity ambazo zipo hapo kwa kutumia hiyo shadow ambayo tunaiona katika hiyo point hapo. Inaweza ikafanya hivyo, lakini still kama hii ni impulse, then tunaiona hii ni correction, hii ni correction, sawa sawa, eh? Hii ni correction, this is impulse, then this is correction. Na kama ni correction ya namna hii, tunategemea hii market ije ivunje hapo chini. Lakini je, hii imekamilika? Kwa sababu tunajua kwamba kwenye validation na invalidation, yani market inatakiwa itembee namna hii, kwamba market kama ilifanya hivi ikafanya kitu cha namna hii, kama this is validation and this is invalidation, kwamba hii market inatengeneza vitu vitatu ambao tunasemaga ni equilibrium, sawa sawa, eh? Inatengeneza kitu ambacho tunasema ni premium na tunasema ni discount. Inatengeneza vitu vitatu vya namna hiyo. Then katika maeneo hayo hapo tunakuwa tunaangalia liquidity ambazo zipo kwenye premium na discount, lakini wakati tuna sell tunadili sana na liquidity ambazo zipo kwenye premium, ndizo tunazokuwa tunaziangalia zaidi. Kwa hiyo market kama tutatoka nayo huku, kama tunataka kusell, manake tunasema we sell in the premium and if we buy, we buy in the discount. Ndio kitu ambacho tunakiangalia zaidi hapa. Kwa hiyo sasa kwenye market hii ambayo tunaiona hapa kwa Euro GBP, kwa kitu ambacho tunakiona ambacho amekitengeneza huyu jamaa hapa, tuna vitu viwili. Hii correction sometimes anaweza akatupeleka mpaka katika hii point, akaja katika point hii kwamba akapanda zaidi mpaka kuja katika hii point. Lakini je, unakuja kuangalia katika hii kama atakuwa ameikamilisha na ikatupa maana halisi kwenye time frame ya 4 hour hapa, tunaweza tukajikuta kwamba either tunafanya hiki kitu then tunaenda nayo, tunaenda huku chini, kama atakuwa ameclear hizi liquidity za hapa ndani. Hayo maelezo nimeeleweka, Mr. George? Mr. George, bila shaka nime
Kupata vizuri na kupata vizuri.
Okay. Then after tukitoka hapa, let us say kwamba hii market tunaiangalia katika upande huu hapa, katika huu upande tutaangalia imekamilika au haijakamilika katika hii point, na tutaangalia structure za time frame ya 4 hour zinatuelekeza nini katika hii point hapa. Unaona hii point hapa, eh? Na hii point katika hili eneo hapa, kwa sababu tupo kwenye correction, lakini correction ya weekly time frame. Katika weekly ya time frame ndo correction ambayo tunayo hapa. Kwa hiyo tuangalie kwenye time frame ya chini tuone ni kitu gani ambacho tutakuwa nacho katika haya mazingira. Ukija kwenye time frame ya 4 hour hapa utaona ni kitu gani ambacho tutakuwa nacho katika hii point. Ukija katika hii time frame sasa ambayo ni time frame ya 4 hour, unakuja kukuta kwamba hii market ilitengeneza invalidation ya 4 hour katika point hiyo hapo. Sasa unakuja kuangalia, angalia hapa, hii market ilikuja kutengeneza kitu ambacho ni hiki hapa. Angalia hapa, market ni very, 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 unatakiwa uwe makini sana.
Yako kama yako.
Kwa mtu ambaye amewasha mic na haongei anazima.
Na.
Hii market itengeneza inside validation katika hii point hapa. Palikuwa na validation lakini palikuwa na ka invalidation hapa. Sawa sawa, eh? Hapa katika hii point hapa. Na ukija kuiangalia hii market imekuja kurudi katika hii point. Manake hii market ilitoka huku ikavunja, then imekuja kurudi huku, then market ikafanyaje? Ikaenda. Lakini ilikuja tena ikavunja hapa kutengeneza hii ikawa ni validation, then hapa juu pakawa ni invalidation. Invalidation katika hii point. Palikuwa na invalidation hapa. Lakini sasa ukija kuiangalia kama hii ilikuwa ni invalidation, this is validation. Manake tunategemea kwamba hii market ukiinganisha katika hii point, naomba tutumie nani za kawaida ili nisicholechole hapo kuwapoteza watu.
Manake tungedili kwamba hii market kama imetengeneza hii, manake kama this is validation and this is invalidation here at this point here, this point here, this point here, manake it means our equilibrium at the middle of this one, kwamba middle yetu kama this is 0 and this is 100 here, where is 50%? 50% is here, si ndivyo? Hiyo ni 50% ambayo tunayo ni hii hapa, sawa sawa, eh? Tunayo 50% hapa, then 50% manake this is discount, manake discount ipo hapa chini, then hii itakuwa ni nini? Ni premium. Then tunategemea market ije kwenye premium huku ndo tuje kujadiliana nayo kuona kwamba kuna liquidity za namna gani. Kwa hii market kwa mazingira haya tunaweza tukadili na hiki kipande, tunaweza tukadili na kipande hiki hapa. Let us see, ladies and gentlemen, here tunadili na hiki kipande hapa, manake tunadili na kipande cha namna hii kwamba hii market kama this is equilibrium here, tunategemea hii market tudili nayo hapa ndani. Pana nini hapa? Hii market manake inatakiwa ifanye kitu cha namna hii, kwa lugha nyepesi, ifanye hivi, iingie kwenye premium huku, then tushuke nayo wapi? Tushuke nayo huku chini, tuje nayo huku chini. Lakini ukija kuangalia kwa macho ya kawaida hapa, utakuja kuangalia kwamba kwenye hii time frame ya 4 hour utakuja kukuta kwamba hapa katika hili eneo ulikuwa na kiflip cha kiaina katika hii point, lakini inside the flip unaweza ukaitumia hii kama liquidity engineering. Kwa nini liquidity engineering? Kwa sababu hii point imevunjwa, imevunjwa hii point ambayo tunasema ni partial structure breakout, tunasema ni partial structure breakout katika hii point hapa, tunasema ni partial structure breakout katika hiyo point. Kwa hiyo tumevunja hapa. Kwa hiyo hii market inaweza ikaja kurudi katika hii point hapa kufuata hii kama liquidity. Juu yake kuna flip ambayo tunayo hapa. Kwa hiyo tunacho kitu cha namna hii. Kwa hii market tunategemea ifanye hiki kitu, lakini katika point hii hapa, katika hii point hapa, katika point ya namna hiyo, katika point hii hapa tunakuja kuona kwamba hatujapata hii point katika haya mazingira. Hii market haijarudi katika hii point, ipo huku chini, bado ipo huku chini, ingawa nimeikata hapo, ipo huku chini. Kwa hiyo tunategemea ije hapo. Kwa kama ni entry yako itabase katika hii, utaangalia mtaji wako upoje unapokuja ku reduce risk, unapokuja kwenye time frame ya 30 minutes uta reduce risk kulingana na mtaji wako namna ulivyo. Naeleweka hapo eh? Mr. George, naeleweka? Bila shaka naeleweka.
Nakupata fresh japo mimi mtandao unakatakata,
Ah, network inakatakata kwako eh?
ila nakupata.
Okay. Pole sana.
Kwangu mimi nasumbua ila nakupatia.
Okay, pole pole sana. Then ndio kitu ambacho tunakuwa tunakiangalia. Ukija kuiangalia hii market, manake ilifanya kitu cha namna hiyo. Ilikuwa inarudi katika hayo mazingira namna hii. Hizi video ukitaka kujua kwamba hii market inatembea katika liquidity zipi, inatakiwa ufanye nini? Hizi video zote ninazo. Kuna watu ambao nilikuwa nawafundisha hivi vitu, lakini sizitoi for free. Kuna kitu ambacho natakiwa ulipie, hata sauti yangu hii, hata angalau hii bando langu ambalo naitumia hapo ulipie, sio free. Sawa sawa eh? Hutazipata kwa free. Zipo kama 22 kama sikosei, itatakiwa uzilipie walau. Kwa inatakiwa ujue hivi vitu vya namna hii. Kwa hii market ukiiangalia ipo katika hii point, bado haijaja hapa, haijaja hapa. Kwa tunategemea Mr. George hii market ije hapa katika hii point, then kama itashuka, itashuka namna hii. Lakini ukija katika point ya namna hii hapa, ukija kuiangalia katika hii point, utakuja kutengeneza kitu cha namna hii. Market ilikuwa inapanda kutengeneza kitu cha namna hii, maana utatengeneza kitu cha namna hii ambao market ilikuwa inatembea in this way katika mazingira ya namna hii, inaweza ikaja kutengeneza kitu cha namna hii, then market ndio ifanyaje, ishuke katika haya mazingira hapa, katika haya mazingira. Kwa hii market naona kuna push nyingine, kuna push nyingine inayokuja kwa juu rather than down.
Nataka
Kuna push nyingine ambayo inakuja juu.
acha fujo bwana. Pamoja na ya leo lakini
Kuna mtu yupo kwenye kelele, unaweza ukazima mic yako ili usiwasumbue watu wengine.
ya leo bwana. Inabidi hela zingine sisi nikurudishie cash.
Zima mic yako.
Sijui ni Mboya, sijui ni nani. Haya, katika mazingira hayo ndio kitu ambacho nakiona kwa hiyo pair yako euro pound, naiona kitu cha namna hiyo. Naomba kama kuna swali, kama hakuna swali nipe pair nyingine. Na enjoy kufanya analysis ya namna hii. I'm enjoying. Sawa sawa eh? Naomba mfanye hivyo. Mwenye pair nyingine au tuishie hapo, tumechoka sasa.
Euro USD.
Euro USD,
Euro USD.
Euro dollar, Euro USD, Euro dollar. Kuna mwingine anakuambia GBP JPY. Tuanze na huyu aliyetangulia hapa aliyesema Euro USD. Let us see. Oh yes. This is day one. Tuanzie hapo kwenye day one. Alright. Tuanzie hapo kwenye day one. Kwenye day one. Hey market, tukianzia hapa kwenye day one. Kwenye day one hapa. Ukianzia hapo kwenye day one, utaona kitu cha namna hii hapa. Anyway, tutaona kitu cha namna hii hapa kwenye day one. Angalia hii market. Hii market unaona hapa? Hii market kuna liquidity ambayo iko hapa. Kuna liquidity iko hapa katika hii point hapa. Kuna hii hapa, kuna hii point hapa. Sawa sawa eh? Kuna liquidity ambazo ziko hapo ndani. Lakini hii liquidity ninavyoiona kwa namna hii market, kwa hii structure, unaiona hii structure hii? Unaona hii structure eh? Hii. Ingawa ya katikati ilikuwa faked out. Unaiona hii structure hapa? Hii structure kuna uhalisia wa kwamba hizi liquidity zitakuja kuvunjwa hizi liquidity hizi. Kwa nini zitakuja kuvunjwa? Angalia, tuna validation katika hii point, lakini tuna invalidation katika hii point chini. Chini ya hizo point kuna validation na invalidation. Lakini ukija kuangalia hapa kuna candlestick mbili za day 1 ambazo zimesimama katika hii point. Then kwenye time frame ya chini kabisa tutakuja kuona kuna flip katika hii point hapa, katika hii point. Kwa tunaweza tukapata fake out katika hizi point, tukapata fake out tukaja katika hii point hapa. Ikawa retested twice katika hii ambayo ilitumika kama OB baada ya kuvunja hii point hapa, ikawa retested twice katika hii point. Kwa namuona Euro USD sana akija katika hii point hapa, katika point hii hapa, katika hii point, kama atapanda atapanda, kama atatupa structure nyingine hapa atakuja, lakini mission yetu ya msingi ni kumtoa kwanza hapo alipo mpaka katika hiyo point hapo. Kwa nini? Kwa sababu ya hii market structure. Kuna kitu ambacho kwenye market tunaita ni formation of three drive. Hii structure hii. Katika hii structure ya namna hii. Hii structure baada ya kuvunja hii structure hapa, hii ambayo ilikuwa iliambatana na inside retest, ilikuwa na inward retest kwa sababu tuna outward na inward retest ambayo ilitokea hapa, then tukaja tukavunja hapa, then namuona sana kuja hapa kuliko katika hapa. Hapa tunaweza tukapata only a simple pullback, pullback ya kawaida tu, then market ikaja wapi? Ikaja ikaangukia hapa. Ndio kitu ambacho nakiona kwa euro dollar, euro USD. Naona kitu cha namna hiyo. Then ukija, sio formula halisi ya kuja kwenye 4 hour, lakini kwenye 4 hour anakuonyesha kitu fulani ambacho ni kizuri sana, ambacho ni kizuri zaidi ambacho kipo hapa. Ukija kumuona huku, sorry, ukija kuangalia hapa utakuja kuona kitu cha namna hii. Hapa alikupa na ambao tunasema ni running, alikupa kitu ambacho tunasema ni running channel, alikupa katika hii point hapa. Na kupigia mkuu wangu, nakupigia sasa hivi. Aya. Aya. Katika do you hear me? Nasikika eh? Mnanisikia wakuu wangu?
Unasikika, unasikika.
Kuna mtu alinipigia hapa. Then now katika mazingira haya hapa unakuja kuangalia kwamba hapa alikupa running ambayo ilikuwa ni running flat, alikupa running flat ya kawaida.
Fresh.
Then ukija katika hii point hapa chini anakupa ka running fulani hivi, ka running fulani hivi katika hii point hapa, anakupa ka running fulani katika hii point, katika hiyo point hapa. Naona hiyo? Anakupa running flat ya fulani, anakupa ndogo ya hapo chini. Kwa tukija hapo katika hii point unakuja kuangalia kwamba inside kulikuwa na inside formation ambayo ilikuwa hapa katika hii point. Kwenye hii time frame ya 4 hour hautaona vizuri kwamba kuna kuwa na inside formation katika hii point. Kwa kitu ambacho tunakiona hapa, tunaweza tuka break hii structure kulingana na hii structure ambayo ametupatia hapa. Kuna structure ambayo niliituma kwenye group ya Euro USD, nikasisitiza sana kwamba inahitaji SL, kwamba kitu ambacho nategemea hapa kama hii running flat haita play out, manake tunaweza tukapata kitu cha namna hii, tukaja tukafanya hiki kitu hapa, alafu tukafanya hiki kitu, alafu tukafanya hiki kitu hapa. Umeona hicho kitu eh? Lakini probability kubwa tunaweza tukaenda mazima kwamba ikavunja hapa ndi. Kwa hiyo kwa mtu ambaye atakuwa amesell, manake hata kama utakuwa umesell katika hayo mazingira, hata hii market ikifanya hiki kitu, ikaja ikafanya hiki kitu, ikafanya hiki kitu, ikafanya hiki kitu, then ikafanya hiki kitu, kwako haina madhara yoyote, hautakuwa kwenye negative yoyote, kwa sababu entry yako itakuwa ni proper entry. Then market utakuwa unaisubiria kwamba safari ya chini bado ipo. Sijui kama tunaelewana hapo wako wangu eh? Kwa kitu cha namna hiyo tunacho hapo. Then let us come on 1 hour uone ni kitu gani ambacho kipo hapo, ingawa hutaona kitu tofauti sana, otherwise unaona kitu kile kile tu, naona kitu kile kile. Hizi structure ni nzuri sana, zinakupeleka vizuri sana market ya namna hiyo. Unakuja kuangalia kwamba inside information ulikuwa nayo hapa, kuna mtu ambaye ameingia kwenye hii shadow kulingana na kwenye time frame za chini huko, kuna kitu ambacho unacho hapo. Then katika mazingira hayo unacho kitu cha namna hiyo. Kwa tunategemea tuvunje katika hii point kwenda huko chini. Ukija kwenye 30 minute, kwenye 15 minute, kwenye 15 minute hapo, then let us see kwamba ni kitu gani ambacho unacho hapo. Kuna mtu ambaye ametumia hii kama entry. Angalia hapa, kwa sababu hapa tulikuwa na hii. Angalia hapa tulikuwa na hii ilitumika kama OB hii, kwa sababu ndio imekuja kuvunja huku chini. Lakini kulikuwa na structure mbili, kulikuwa na hii hapa, lakini kulikuwa na hii juu. Ili kupunguza risk, kama una sell tunatumiaga structure za juu, lakini kama una buy tunatumia structure za chini. Formula hiyo kuna watu nilishawapa, wale ambao nimeshawafundisha tayari. Kwa kuna mtu ambaye amekuja kuingilia katika hii point kwa sababu kulikuwa na hii ya ndani. Kuna mtu ambaye haoni hapa. Kuna mtu ambaye haoni katika hii point. Ukija kuizoom hapa unakuja kuangalia, angalia hizi candlestick zilivyokaa. Sawa sawa eh? Ilikuwa ni filled region, lakini ndani yake ilikuwa imevunja chini, imekuja kuvunja, imevunja juu, imekuja kuvunja chini. Kwa tungetumia hii kama ni inside formation kwa ajili ya kuingia hii. Ungeweka either hapa au ukaweka katikati huku, whatever unakuja. Lakini ukija kufuata masharti halisi ya kutumia hizi kama OB, maana ungeitumia hii candlestick, ungeitumia na hii. Unakuja kuangalia 50% ya hii ni ipi, ambao katikati yake unakuja kuiangalia kwamba ni mazingira ya hapa, ipo katikati katika haya mazingira. Then ndio ungetumia kuingia katika current price kule wakati hii market inarudi, ambapo ingekuchukua hapa. Sawa sawa. Then market ilikuacha katika haya mazingira. Kama ilikuacha na una uhakika hii market inaenda chini, market imekuja kukupatia kigezo namba 2. Ungeachana na hivi vigezo vyote vya huku, kwamba hivi vigezo vyote vya huku ungeachana navyo, ungeachana navyo katika na pointi hii hapa, ungeachana navyo, ungeachana na hivi vigezo vyote. Then unakuja katika hii point hapa, unakuja katika hii point, unakuja kuangalia kwamba hii market wakati inashuka ilikuvunjia hii point hapa. Sorry, nimeimark kwa kutumia rectangular, lakini na imani mnaelewa. Kama imekuja kutengeneza hii validation, manake ime validate hapa, manake invalidation ingekuwa katika hii point. Unakuja kuangalia kama imevunja hapa, manake hii ni liquidity engineering hapa katika hii point. Hii ni liquidity engineering kwa sababu kulikuwa na hiki hapa, au ndani yake kuna hii OB, then SL yako ingekuwa hapa juu, a very minimal SL katika hii point hapa, manake ingekuingiza hapa sokoni, then market ungekuwa unatiririka nayo mpaka sasa hivi hapa. Kwa market unaiona inatiririka inakuja huku.
Kwa mazingira ya namna hii, katika mazingira ya namna hii unafanya market unaipiga kweli kweli. Ndio maana nikasema watu ambao watafundishwa vizuri scalping kwa kutumia hizi liquidity wanakuwa ni mashine sana sokoni. Kwa kutumia either day trading au scalping wanakuwa ni mashine sana sokoni, wanakuwa vizuri sana, wanakuwa vizuri sana sokoni. Kwa kitu ambacho tunakuwa tunakiona ni kitu cha namna hiyo. Kwa Euro USD tunamuona zaidi katika kwenda chini, tunamwangalia zaidi katika kwenda chini kuliko kitu kingine chochote. Aliyeuliza Euro USD nadhani amenielewa hapo, nadhani amenielewa vizuri na kila kitu.
Ya,
Yes.
umeeleweka.
Haya, then now let us see on GBP JPY, kwa sababu kuna mtu amemuuliza hapo GJ, GBP Japanese yen, pound yen, GBP Japanese yen. Let us see kwamba ni kitu gani ambacho tunakiona hapo. Tuanzie hapa hapa kwenye daily time frame. Okay. A very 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 an bearish structure, an bearish market structure. Angalia hapa. Hii market imetutengenezea hiki kitu hapa. Imetutengenezea hii kama ni validation, then hapa tuna invalidation hapa chini. Sawa sawa, eh? Tuna invalidation hapo chini. Kwa hiyo ukiangalia kwa mtu ambaye atakuwa makini sana, lazima atakuja kuona kwamba hii pasi na shaka hapa patakuwa na liquidity engineering kwenye ile time frame ya chini kule kwenye coordinate ya day 1, ambapo hapa itakuja kutumika kama validation ya kwenye time frame ndogo, either ni 1 hour kwenye hii point hapa, lakini patakuwa na liquidity engineering hapa pasi na shaka kwa namna market ilivyokaa. Kwa nini? Njoo kwenye time frame ya day 1. Kwa hiyo tunakuja kwenye time frame ya 1 hour kule, kitu ambacho tunakiona kwamba hii market inaweza ikatoka katika hili eneo hapa ilipo mpaka kuja katika hii point. Kwa hiyo mission halisi ya kwetu ni kuitoa hapa mpaka kuileta hii point hapa, kuimleta hapa, ndio mission yetu. Kingine, kama italingana, itatokaje hapa? Kama itatoka by correction move, kwenye correction move, hii market inaenda huku juu. Lakini kama itatoka impulsively, maanake hii market itashuka, itabomoa hapa, then itafanya retest, then market tutaenda nayo chini. Kwa hiyo inatakiwa ujue sifa za market, imemove impulsively au correctively. Kwa hiyo inatakiwa ujue kwamba hii market ni ya namna gani ili ujue namna ya kudeal nayo. Pasi na shaka mnanielewa vizuri wakuu wangu, na imani mnanielewa vizuri. Kwa hiyo hii market baada ya kujua hapo kwamba hapa pana kitu cha namna hiyo, pana kitu cha namna hiyo, pasi na shaka tulikuwa na manake invalidation ilikuwa hapa na invalidation itakuwa ipo katika haya mazingira kwenye time frame ya 1 hour, lakini kwenye mazingira haya ya day 1, this will be validation and this will be our validation kwa kwenda juu. Kwa njoo kwenye time frame ya 1 hour hapa uje uone, kwa sababu ndo coordinate time frame ya day 1, ya day 1 hapo. Kwa hiyo ukija katika haya mazingira ambayo kitu ambacho tulikuwa tumemark kule, tumemark vitu vya namna hii. Kwa hiyo tumemark hapa kama this is validation, this is validation, this is our validation here, right here. Hiyo ndo validation ya kwetu. Then ukija katika haya mazingira unakuja kuangalia kwamba kuna structure ambayo tulikotoka nayo huku imekuja kuvunjwa hapa. Kuna structure ambayo kama nilivyosema imevunjwa katika hii point, lakini hii market imekuja kurudi, na ukiangalia kama upo makini, kama this is validation here and this is invalidation here, unakuja kuangalia kwamba hii market imekuja kurudi kwenye premium, kitu ambacho market ya kubuy haitaki kurudia huko. Manake unaigawa hii market katikati katikati hapa, unakuja kuangalia kutengeneza kitu ambacho tunasema ni premium equilibrium and discount. Unakuja kuangalia hiyo. Kwa hiyo tunategemea kwamba hiyo market baada ya kutoka hapo juu, what will be going on? Manake hii market irudi huku ndani. Kama itarudi impulsively tumesema itavunja, lakini kama itarudi collectively inatakiwa ije huku ndani kwenye discount, irudi kwenye discount huku, then market iende. Lakini biashara yetu sisi ni kuifikisha katika hili eneo. Kwa nini nilisema kutakuwa na liquidity engineering? Look here, Angalia katika hii point hapa, na ikata hii market kidogo ili tuone ni nini ambacho kipo katika hii point hapa, na ikata hapa, sawa sawa eh? Ili tuone ni nini ambacho tupo hapo. Watu inatakiwa mwe mna backtest eh? Mna backtest. Angalia hii market, kuna structure ambayo ilivunjwa hapa, ilivunjwa katika hii point hapa, then kuanzia katika hii point tunaachana na hiyo point ambayo ndo point yetu ambayo tunasema ni liquidity engineering. Then hii market wakati imevunja hapa kulikuwa na shadow, sawa sawa eh? Then hii market ilikuwa imetoka huku chini, sawa sawa eh? Then hiki kitu ambacho tunacho hapa chini, hii ndio tunasema imetengenezwa, tunasema ni excess formation ambayo tunasema ni liquidity engineering. Lakini liquidity engineering imetengenezwa na kitu ambacho tunasema ni engineered price. The engineered price ambayo tunayo ni hii hapa, ambayo tunayo hii hapa, ambayo nilikuwa naisema kule, ndio hii hapa ambayo tunayo. Then market, kuna high probability ya market kurudia kwenye engineered price, kwenye price ambapo kunakuwa na engineered price, na mara nyingi ndani yake huwa tunakuwa na OB, ndani yake huwa zinakuwa zinaambatana na OB, na OB yenyewe ambayo tumeambatana nayo ni hii hapa ambayo tunayo hapa. Tunayo hii ambayo tunasemaga ni last bearish candlestick kwa sababu ya hii structure ya ndani ambayo imevunjwa. Kwa hiyo tunayo OB yenyewe tulionayo ni hii. Kwa kuanzia hapa mpaka katika hii point tunasema ni OB, na tunasemaga sometimes we enter at 50% kwenye ile OB ambayo tunakuwa nayo pale. Kwa hiyo 50% ya hii OB utakuja kuangalia kwamba inakuja kuangukia ndani ya liquidity engineering. Kwa hili eneo kama utakuwa una buy kwenye hii market baada ya kutoka kule juu kuja nayo hapa, utakuja kuangalia kwamba imefikaje katika hii point, imefika by impulsive move au by correction move. Kama imefika by correction move, utapata move nzuri kabisa ya kwenda juu. Lakini biashara ya kwetu ambayo tunayo sasa hivi katika hii market ni kutoka nayo hii market kule juu na kuifikisha kwenye hiyo liquidity engineering katika hii point hapa, katika hii point hapa. Kwa tunaangalia kwamba tutakuja kuifikisha katika hiyo point hapa. Nadhani mmenielewa kwa yule ambaye ameuliza kwa kuhusiana na nini na GJ, kwa GJ nadhani amenielewa vizuri. Tunafanyaga analysis sometimes. Sasa hivi tuna changamoto sana ya TANESCO. TANESCO wanatusumbua sana. Basi na shaka huyo sniper ananiambia nimeeleweka hapo, amenielewa vizuri. Kwa kitu ambacho tunakuwa tunakiangalia hapo ni kitu cha namna hiyo. Bila shaka nimeeleweka hapo. Then now kama tumekuja kuangalia kitu cha namna hiyo, kama tumekuja kupata kitu cha namna hiyo kwa GJ, kama tumekuja kupata kitu cha namna hiyo kwa GJ, nadhani sasa mnaweza mkasema pair nyingine ambayo tunaweza tukapita nayo hapo ili mambo yaende vizuri. Na imani mmenielewa vizuri kwa GJ namna ambavyo nimemfanya hapo. Kama kuna mtu ana pair nyingine aiseme au aweze kuiandika kwenye group hapo, kwa sababu tunatofautiana. Kuna mtu kuongea hawezi, ila anaweza akawa sometimes labda yupo kwenye kelele whatever, au hana experience ya kuongea kwa watu wengi. Kwa hiyo iandike hapo. Kuna mtu anasema ZAU USD, nadhani itakuwa ni last pair. Kama kuna ya upendeleo basi mtu anaweza akaitaja hapo nyingine. ZAU USD manake anamaanisha gold, anamaanisha golden boy, anamaanisha gold. Kwa hiyo tunamalizia na gold hapo, na tunamalizia na gold, tunamalizia na gold hapo. Sawa sawa, bila shaka tumeelewana hapo, tumeelewana hapo. Alright, tunaweza tukafanya hivi ili situcheleweshe. Tunaweza tukafanya tu hicho kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo tunategemea aseli kutoka hapo kwenda huko juu. Utatafuta entry katika haya mazingira, tafuta entry inayokufaa, na hatimaye entry yetu itakuwa katika haya mazingira. Akivunja hapa, akivunja katika hili point hapa, katika point hii tunategemea aje aingie hapa ndani, kwa sababu hii ndio itakuwa validation, hii itakuwa ni invalidation. Then hii market itakuja kufanya kitu cha namna hii hapa, manake ifanye kitu cha namna hii, Ichukue hizo liquidity, then ndio iende kule ambako tulikuwa tunakutaka. Unapoingia sokoni, ingia kwa akili. Ingia kwa kutumia akili. Let us see the USD ambao tunasema ni gold, golden boy. Tumwangalie huyu jamaa among of pair ambazo ziko vizuri sana sokoni. Sorry. Okay. Na tunajua huyu jamaa anatembeaga against na USD JPY. Sometimes sasa hivi wanakwenda against na USD nyinginezo, lakini sio mbaya sana. Hivi huyu mbona leo utafikiri amekaa mkao mzuri sana. Haya. Ametengeneza kitu ambacho tunasema ni ametengeneza validation hapa, lakini amekuja kutengeneza validation ya pili hapa, amekuja kutengeneza validation hapa, then manake hii itakuwa ni invalidation katika hii point hapa. Sawa sawa. Katika point hii hapa tunaelewana hapo eh? Nimeanzia hapo hapo 4 hour kwa sababu nadhani namna ya kufanya analysis umeshaona hapo. Sawa sawa eh? Then unakuja kuangalia kwamba hizi liquidity ambazo tulikuwa nazo, tulikuwa na liquidity hapa juu hapa, ndizo alizozifuata. Ameclear, yani hajaacha kitu hapa. Unaona hicho kitu hapa? Kwa ni nini ambacho tunakiona hapa? Huyu jamaa stand ya kwanza inaweza ikawa ni hii hapa. Stand ya kwanza ni hii. Stand ya kwanza itakuwa ni hii hapa. Kwamba huyu jamaa ataweza kushuka hapa kama atafanya pullback au ata clear ni whatever. Lakini stand ya kwanza ni hiyo. Lakini ukija kuangalia kwamba hii, kama unajua kusoma market structure vizuri, kwamba kama hii ni impulse, hii ni impulse, manake hii yote ni correction, hii ni correction yote hii. Sawa sawa eh? Then this, if this is 0, this is A and this is B and this is C. Kwa hiyo kitu ambacho tunaweza tukakipata hapa ni hii hapa, ni kuclear hii move ya hapo chini. Kwa unamuona katika mustakabali wa namna hiyo kwamba anaweza akashuka moja kwa moja katika hiyo point hapa. Tutapata resting phase kidogo katika hii point kwamba anaweza akafanya hivi, akafanya hivi, alafu akafanya kwenda hapa chini kwa sababu kuna liquidity ambayo ameitengeneza katika hili eneo hapa. Kwa ndo kitu ambacho tunakiangalia, ladies and gentlemen, ndo kitu ambacho tunakuja kukiangalia kwamba atafanya, ndo mtazamo wa nini wa gold katika hii time frame ya 4 hour hapo. Ndo kitu ambacho tunakiona hapo. Lakini kuna mtu anaweza akauliza, mbona hizi liquidity hapa juu kama hajaja kuclear? Kuna liquidity ambayo iko katika hili eneo, katika hili eneo hapa. Kitu ambacho nakiangalia hapa, sometimes tunakuaga na kitu cha namna hii. Tunakuaga na kitu cha namna hii. Naomba ni clear kidogo hapa. Tunakuaga na kitu cha namna hii. Kama tuna liquidity iko hapa, tuna liquidity iko hapa, kwa sababu hii market ilikuwa inatengeneza hiki kitu hapa, ilikuwa inatengeneza hiki kitu, ilitengeneza hii. Kama this is validation here and this is invalidation. Hapa tuna inside formation mbili, tunayo hiki kitu hapa, tunayo hii hapa, alafu tunayo hii hapa. Kama tunavyojua kwenye point C na kwenye point E ya market structure yoyote, sometimes tunakuaga na fake out, tunakuwa na fake out katika hiyo point. Kwa hiyo tunaweza tukaja katika hii point hapa, kwa sababu hii ni liquidity, lakini pia tuna liquidity hii, zote zinakuwa obeyed kama hizi ambavyo zimekuwa obeyed. Imefika hapa, imeclear, imerudi chini, then inakuja. Kwa hiyo tunaweza tukaja hapa ikafanya hivi, then ikaja hapa, then market ikafanyaje? Ikashuka hapa. Kwa angalia kwenye time frame zile za chini, market structure ambazo utazipata ni zipi. Na unapokuwa una deal na pair kama gold ambayo tunasema ni volatile, tunasema ni very motile pair, ni pair ambayo inakuwa na momentum kubwa sana. Kwa unapokuwa una deal nayo, hakikisha unakuwa makini isije ikakuletea shida. Kwa ndio kitu ambacho tunakuwa tunakiangalia hapa. Kwa hiyo tunaangalia hapa kama atafeli kuitumia hii liquidity kwenda huku chini, tunaweza tukapata fake out katika hii point C, then hii market ikaenda wapi? Ikaenda huku chini. Hebu ngoja tuangalie kwenye time frame ya chini ametuachia nini? Ni nini ambacho tunacho kwenye hii point hapa, kwenye point hizi mbili. Kwenye hizo point ambazo tunazo hapo, then tuna point mpaka hapo. Tuangalie kwenye Coordinate ya day ya 4 hour ambayo tunayo hapo. Yamkini atakuwa na fake out, kulingana na mazingira ambayo tunayo katika hili eneo hapa. Ukiliangalia hili eneo hili hapa, unaweza ukakuza tu hili eneo ili uangalie liquidity ambazo zipo hapo ndani. Unakuja kuangalia kwamba ni kweli anaweza akaja katika hili eneo hapa, katika hili eneo hapa, anaweza akaja hapa ndani. Kwa yamkini atakuwa na fake out pale. Kwa hiyo tuzidi kumfanyia monitoring, kama atavunja pale tutakuja kuingia katika hili eneo hapa. Tutakuja kuingia naye katika hili eneo hapa. Hizi liquidity ndizo alizozichukulia na hii hapa, na kulikuwa na void ambao kulikuwa na FVG hapa, amekuja kuichukulia hii. Kwa hiyo pasi na shaka tutakuja kuangalia katika hili eneo, ndilo tutakalokuja kulizingatia zaidi. Kwa ni kitu gani ambacho natakiwa akifanye hapa? Afanye hiki kitu hapa, afanye hiki kitu hapa. Kwa hiyo hii tunaachana nayo sawa sawa, na hii tunaachana nayo hapa. Kwa huyu jamaa hapa sio kwamba hata sell, tunakuja kuangalia tuna nini? Tuna FVG, tuna overthrow katika hii point. Tuna overthrow hapo mpaka katika hii point hapa, mpaka katika hii point hapa. Kwa ni nini ambacho tunaweza kufanya hapa? It will be selling, anaweza akasell kutoka hapo mpaka hapa, sawa sawa, mpaka kwenye hiyo overthrow, then aje katika hii point, hapa. Then after this point here ndo tutapata a general move ya kushuka naye wapi? Ya kushuka naye katika hii point, ya kuja naye huku chini. Nimeeleweka hapo eh? Nimeeleweka wakuu wangu eh?
Umeeleweka.
Tumenani sana. Nadhani tumetembea mpaka lisali 1 na dakika 5. Yanatosha. Sawa sawa eh? Inatosha. Kwa leo inatosha hapo. Nadhani tukutane kwa wakati mwingine tena, tukipata muda tutafanya hiki kitu. Lakini kwa leo it is enough. Inatosha. Niwatakie asubuhi njema na trading njema na wiki ikawe njema, kwa sababu leo ni Jumatatu leo.